Roll it.
Yeah, they have rolled the thing now. Yes, sir.
Roll the thing, roll the thing.
Another session of ROOTSY and IZO stories. Yeah, man. Which episode are we upon now?
22.
22.
22.
Yeah, man, we are there coming. Najua mtu anasema 22 ndio mmeanza, tulieni, acheni moto. Kuna mtu atatuambia hivyo. Lakini 22 pia imeenda.
Ai. Hiyo ni effort. Unajua ni 22 days. Mtu wangu. Hiyo ni 22 days, hiyo si jokes.
Yes, sir, yes, hata kama ni mtoi ashaanza kutoa macho.
Ai, huyo meno anakula ugali.
Otherwise, yeah man.
Mimi niko fiti. Christmas ina approach, tunai anticipate.
Yeah man, yeah man, yeah man. Siku zimebaki kama ngapi hivi?
Tukule chapo.
Yeah.
10 na
Alafu unajua lazima siku ya Krisi tunabonga kuhusu Christmas.
yes hii.
Tunaichambua.
Unajua Chris iko na mambo mengi.
Sasa tutaichambua inside out.
Out.
Hiyo siku inafaa tukuwe na machapo hapo hivyo.
Bana ROOTSY. Lakini si ulisema jana utatembelea maneiboki tatu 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 nyumba 10.
So unajua sasa hapo but unajua sasa show yetu ni asubuhi.
Unaleta chapati zote salasa hapa. Haina shida.
Sasa tangu niku
Chris wase upika usiku, si asubuhi, ROOTSY.
sasa unamaanisha ni sidoze.
Hapana.
Sijui.
Unadoza alafu naamka asubuhi kama umetembea na ndoo.
Nikiamka asubuhi nitachelewa nikienda kwa hizo. So elewa time.
Ni Christmas Day.
Na job itatambua ni Christmas Day.
Hatuko off day hiyo siku na shuku. Sisi tutakaa mtu kupiga pod.
Uko sure?
But anyway, kwa mafans wa stories za ROOTSY na IZO, karibuni. It's a fine morning.
Yeah man.
Niko na mzee Isamba Hulu mwenyewe hapa.
Samba Kolo original from the bottom side of River Nzoia.
In the house. Kabisa. The far end ile mali inaua watu, si ndio?
Achana huko kwa
Sinasikia huko ndo hippopotamus ziko kwa hiyo maji.
hippo iko karibu kila mahali kwa River Nzoia.
Mtu wangu.
Yes sir, hippo iko karibu kila mahali kwa River Nzoia. Kwanza area yangu. Kuna samaki kijamu kinakujanga tu kinakaa kwa njia. Pita uone.
Lakini sasa nasikia wanauanga wanakula kaa nyama.
Kabla muue nani mgori, okay, si mrahisi.
Oh, si rahisi. Oh, lakini ushaikula hippo?
Hippo. Bado.
Hujai test nyama yake?
Mi niko na shida moja, nimekuwaga na allergy ya nyama tangu utotoni.
Nyama. Si pengine ni red meat na tuko sure hippo ni red ama ni white meat.
Hippo inaweza kuwa white.
Inakanga imenona ya white.
Inaweza kuwa white juu ni mtu maji maji. Kifish nini, si ndio?
Kimamol mamol hivi design.
Kenye mi hujua ni ndio mdunge kisu ile ngozi yake ubounce.
Bas sasa ni white meat.
Yeah, man.
Ni kama nguruwe.
Yes sir, yes sir. So nataka jua kunipeleka ni kule hippo.
Hapana, si wewe Isamba Hulu wenu inafaa si mtaani huko hivyo lower Nzoia. Ni hapa Nzoia ama lower Nzoia?
Bottom side, bottom side.
Bottom side ama bottom up ya Nzoia?
Not bottom up.
Oh, the bottom side.
Bottom, bottom side, bottom.
Aya, basi bottom side ya Nzoia. Si huko ndo hippo zinatoka tu.
Huko kuna maipo kibao.
Sasa wewe ungesema wewe tafuta panga na jeshi mkuje tupige timing mnyama.
La sasa ni poa nyakati mvua ni mob, sababu ya kutoka nje, alafu sasa ukutukue rada ile tema amejifungua.
Watoi.
Alafu kuwe tayari pia wewe kuacha familia yako juu inakuanga ni bahati nasibu, atakuua hata wewe.
Nipe nikupe.
Anaweza kukua hata wewe.
Kabla muue.
Kabla umuue.
Noma sana.
Cheki. Sasa hizo hizi nango, oh, by the way, kuna movie ilikuwa nikuulize jana nikasahau. Ushaona movie fulani ni Samuel L. Jackson. Sijui ndio Kingsman. Hii movie inabonga kuhusu nini, into nini SIM card. Inakuwa ukiweka SIM card wasona control management. So for example kama seme kuna Tumaini Airlines, Air, Tumaini Air. Sasa hii Tumaini Air ni mobile providers. Sasa kwa ile movie au kuna mobile providers fulani au wanapeana saa neti tuseme kama Safaricom ama Airtel. Sasa au hiyo sim card yao wanaweza kuku switch design fulani, wana control mpaka emotion zako. Ushaona hiyo movie kweli? Ni movie moja.
Inaitwaje?
Ni kama ndio Kingsman. Si Kingsman, nimesahau tu jina mazee. Lakini ya Samuel L. Jackson.
Ai, how comes you know movie? But sawa, endelea tu.
Ni ngori iko na dota fulani, ni hiyo Kingsman. Dota fulani ako ni masinari, anatembea na viatu fulani pumps za panga.
I think nimeiona. Sijui ni anyway.
So kwa hiyo movie nilikuwa nikicheki hii sim card yako hii inaweza kontroliwa na Au network providers wako kutrigger your emotions kulingana na hiyo movie. Unaona? Na pia nikikaa chini naangalia ni chip, ni microchip. Na hata hiyo jina SIM card initial yake ni what micro. Unaona? Inaweza kucontrol vile huko ukaanza kuthink venye hao wanataka. Unapata? Sasa nilikuwa najieleza ama najiuliza, saizi wase wengi wana think na phone. Unaona? Ego booster ni simu.
Si ati hata si ati wana think na phone. Phone inawasaidia kuthink.
Yeah man.
Yaani human being wame siku hizi hawathink.
Ushakaa tu hivi unaona advert inakam ni yenye wewe unadai, umefikiria kubuy fridge. Alafu saa kidogo unacheki advert inakam kwa simu ya Jumia ya fridge.
Ya Jumia ni ya fridge.
Mpaka unajiuliza, ai, kwani huyo msee amenicheki? Kama juzi best yangu alikuwa ananishow amesota, alafu ghafla zile do you want loan ndio zina pop tu kwa simu.
Loan kinatimiza hapa zile tu
Wakina Tala au ndio mimi najiuliza, se wanatumonitor ama ni emotion zetu ziko connected na simu design, eh?
branch. Unajua siku hizi Roots, kuna kitu yenye wanasema internet. Kwanza, first of all, tuko ile age ya internet. Una get? Ile era yenye everything inaoperatiwa na internet. So imefanya dunia saa hii, as much as ni kubwa, siku hizi inaitwa interconnected village.
Village. Yes sir.
Yaani imekuwa ni village kwa sababu saa hii wewe kuongea na mtu mwenye ako majuu, ukimwangalia hivi ni sekunde.
Easy. Na kitambo ilikuwa noma ati
Ilikuwa noma kwa sababu lazima utravel uende huko. Hata hiyo time Skype kwa sababu the first video calling services ilikuwa Skype.
Wacha hata before Skype ukumbuke tukienda cyber international calls. Yani unaenda cyber to make a call.
Bas, a call.
Huwezi make kwa ka comfort of your room.
Bas, unapata.
Lazima uende cyber for international calls. Nyakati tulikuwa tunaenda cyber for Facebook. Facebook iko kwa simu.
Iko kwa tenje.
Wachana na vijana sasa wako ha ha.
Bas.
Tulikuwa unaenda cyber.
Siku hizi hata watch, mtu ako na watch na ako Facebook.
Yeah man.
Una get?
Yes sir.
So progress na hiyo pia imefanya everything iko interlinked. Interlinked ile design yenyewe. Ona hii simu yako venye iko hivi. Iko connected na vitu zako mingi. Yaani iko connected na your way of life. Kwa sababu si hata wacha kando na date of birth.
Date of birth iko nayo.
Si unalipanga na M-Pesa.
True.
Inajua unalipianga nini, unalipanga nani, saa ngapi. So inasoma routine yako kwa sababu si M-Pesa app iko kwa simu.
When?
Kando na M-Pesa app, Facebook app. Hii Facebook app inaweza jua Roots ana textingi nani, saa ngapi, kwa sababu kuna hiyo data. So unajua kuna data yenye unaweza download ukauza. Though watu wengi hawajuangi. Unaona data yako, unaweza uza data yako.
Sasa ndio usaje data yangu.
Browsing data. Unaona kuna makampuni zinafanya research. So haziwezi fanya research bila data. So wewe out of, kwa sababu ni zile internet exploration, kitu kama internet exploration companies ni nini zinajaribu kufanya internet ikue fiti. So wanatumia data zenu kusoma the way net ina behave, nini nini, behavior za watu, ndo wa make it kuwe better. So most times hii data kampuni mingi huwa inaiba
Za wasee.
za wasee without you knowing. Unaona, for example, huwezi jua data huuzwa, mi najua.
Yeah, ndio kuna
Hata hawa kina DOP hao wawili kina Johnny hawajui data huuzwa, but mi najua, mi shaiuza data yangu.
yeah.
Una get? Sasa hii ni browsing data ya Facebook, data ya Facebook, ya email address yako, hizi social media zote, everything yenye unafanya kwa mtandao. Unaweza enda mahali na udownload uuze. So hizi kampuni kwa nini sasa wewe unaona ni kama zina control emotion yako? Ni kwa sababu hizi kampuni zinaiba data yako chini ya ma. So na hiyo data, kwa sababu hiyo data siko na your browsing behavior. Kama wewe ni mtu unaendanga kwa zile Content, blue movies, zile nini, sexual content kama pornographic sites, hiyo data iko hapo. As much as watu wengi wanadhaningi ati ukifuta browsing history inafutika, history yako unaingianga hizo site, site gani unaingianga, kama ni dating site, kama ni hookup sites, hiyo iko. So kampuni kama Safaricom ikiiba data yako, sio ndo service provider yako, inaingia kwa simu yako, kwa sababu sim card yao ndo iko hapo ndani, wanachukua hiyo data chini ya maji, unapata inaitwa data mining. So hiyo data wataitumia kukumanipulate, kwa sababu akiangalia hivi anaona, ah, Ruth huyu anaendanga analipia gyms kila saa 7, analipia gyms 50 bob. Ah, wakiangalia gyms zinaitwa Gyms Cafe, hii ni lunch boys ananuanga. Na sisi Safaricom tuko na hoteli yetu. Iko wapi? Iko Safaricom Center. So ikifika hiyo time
Wanakupea advert ya
wanatuma advert ya Safaricom Hotel.
yenye iko na cheap price.
Sasa nimekuwa naambia tukiwa huko kwa radio huko, nimekuwa naambia kina binti, siku hizi Safaricom kuna the way wana behave. Ukikuwa ni mtu wa Safaricom na Airtel na uko active kwa line zote, uta notice. So Safaricom wapenda kuoperate na Airtel.
Airtel, yeah.
So sasa ukienda kwa M-Pesa yako ukitaka kutuma do Airtel, yes, kuna option ya kucontinue mpaka utume do, lakini Safaricom wanakuleta so many options ya kukuzuia usitume do Airtel, yani baki in within, unapata.
Safaricom.
So hiyo ni part ya unaona sasa siku hizi mpaka mfanya mi sinuange vitu za Airtel, unaona, kwa sababu unaenda kununua kitu ya 50 bob, then Safaricom amekuletea option ya 5 bob, 10 bob. Kwa mfano sasa nimenunua minutes 100 minutes na 10 bob for 24 hours, yani naongea mpaka jioni Safaricom.
Ya Safaricom.
Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa nimeenda Safaricom nataka kutuma 20 bob Airtel, ninunue yao ya 20 minutes to any other call na 75 to Airtel to Airtel. Unaget? So me, of course mi nitachukua the better option, of which the better option ni 100 minutes na ni cheaper.
The better option.
So hiyo hapo ndo utapata sawa nakuletea curated ads. So siku hizi paka unakumbuka re-election ya Uhuru Kenyatta ilikuwa na maneno. Ilikuwa na maneno kwa nini? Inasemekana walitumia kampuni ya nje kumanipulate wapigaji kura wavotie Uhuru re-election. Hiyo kampuni ilikuwa inaitwanga aje?
Si.
Ilikuwa inaitwa nini? I think nimesahau jina. Hiyo kampuni sasa ilikuwa inaenda na kwa Facebook. Yani inaleta tu vitu mzuri mzuri za Uhuru Kenyatta. Unaona? Then ya mtu kama Rao baba, marehemu baba, inaleta zile mbaya yenye itatwist akili yako uone baba ni mbaya.
Inaitwa mbaya.
Kwa sababu ni video. Unaingia hivi, unaona, kwa sababu nakumbuka kuna time niliona one of the videos yenye President Ruto, the current president, anaongea Kikalenjin, na the way wameweka hiyo video hata iko na simu ni kama ni true, but ukiangalia mdomo wake na unajua alikuwa anaongea very sensitive vitu hapo. So hiyo ndo manipulation yenye hizi siku hizi na zinafanyika, wachana nazo umeona kwa simu Ruth, siku hizi zinafanyika on a larger scale, unapata?
Get.
So hata siku hizi in fact hackers wakipata hiyo data wanakuona billionaires hawa huwa wana blackmailiwa na hizo. So mtu like for example umezoea kuenda pornographic sites, lakini watu wengine hawajui, si ndio? Familia yako hawajui. So yeye ako na hacker ako na hiyo data, si atakutumia tu uone tu the way huwa unaingia unaangalia.
Sasa nikuulize, sasa hacker akinitumia, okay, ananishtua, anataka kuni blackmail na mi watch porno. Kwani ndio ni dhambi? Atuanzie yaani
Tumedigress, lakini wacha ni explain hiyo. Kuna watu wenye unajua of course kuwatch porno ama pornographic content watu hufanya, lakini sasa hakuna mtu mwenye anatakanga kukuwa associated ati huwa ana watch.
hawataki kujulikana.
Kila mtu anafanya kisiri kwa sababu ni siri. So kuna mtu kama Jim Wanjigi ni bilionea, ni mtu ako na sifa zake, heshima yake.
Jimmy Wanjigi leo hii isemekane yeye ama data itolewe, hackers wame hack, wametoa data na inaonyesha kweli Jimmy Wanjigi, itarudisha yeye chini most likely. Kwanza especially majuu inakumaliza kabisa, mpaka depression na kushika kazi inaisha, bibi anakuacha, wanakufuta job, kila kitu
Noma sana, noma sana.
unapata. So age internet imefanya mpaka siku hizi ukiingianga kila mahali ni ad, ni advert na ni ad yenye mpaka sometimes unashukungu unajiulizanga, kwani hao watu wanajuanga aje nahitaji hii kitu?
Bana, cheki. Alafu sasa jana nilikuwa nacheki pia bado kwa mneti. Madam fulani simu yake imeanza tu kumelt na kimoto.
Ayo sasa hizo ni Chinese phones.
Na
Chinese phones zenye ziko na cheap components.
maze ina melt tu, ina melt inatoa moshi. Unaona?
Kuna zingine inaungua moto bwana, unaona simu ikiungua na sio umechoma, ni juu betri tu ime short circuit huko hivyo, imeleta mashida, simu imelipuka, inaanza kuchomeka, unaona literally ndio simu inaungua hapo chini, una get?
Maze.
Sasa hiyo ni cheaper, umenunua simu yenye iko na cheap components, kina Infinix hizi, kina Tecno, sijui nini. Hatusemi simu zote ni mbaya, lakini sasa tunasema be careful, nunua simu ya quality kama Oppo ama na tu promote Oppo, tunasema tuna simu mzuri.
Mbona umesema simu mzuri?
Ah, ni simu nzuri lakini inaungua saa zingine, si ati inaungua, inakuwa moto mpaka unaanza chemusha.
Mi naona tu hizi gadget zote tuko harakati, siku moja utasikia tunalipuka lipuka. Yaani hata ijalishi ni iPhone ama ni nini. Mi naona hizi
Inakuwa moto ukishika mpaka unasema ama niweke mahindi chini juu nichome.
juu mi nishaikuwa na iPhone fulani ilikuwa inachemuka, iPhone 5S.
Man.
Ilikuwa ina, okay, sisemi zote, lakini sasa hii yangu ndio ilikuwa inachemuka sana. Unanipata? Sasa nilikuwa pia na medi vile huo madhi ilikuwa ina melt hivyo. Siku moja itafika. Hizi masimu zitalipulika.
Unaona saa hii era yenye tuko saa hii ni dangerous sana, especially with internet na hizi gadgets. Unapata? Siku hizi vita, siku hizi wanasemanga vita hazipiganwi ya vita zile za nyama. Za nyama yani meaning ati lazima upeleke watu ground waanze kushutiwa sijui wakufe.
Wow.
Siku hizi warfare inafanyika over the internet.
Yes, sir.
Hacking, kufanya venye umefanya. Unaona kama kuna sijui uliona, unakumbuka hii wakati ya Palestine na Israel juzi ya Gaza hii. Kuna time nini Israel walidetonate walkie-talkie za Hezbollah fighters wale wa Lebanon, zikalipuka wakiwa nazo. Imagine Kenya nini, Kenya mzima mnasikia tua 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 zinalipuka, wengine kwa mfuko, wengine walikuwa wameweka masikio, inalipua masikio, wengine walikuwa wameweka karibu na macho, kuna wengine ilikuwa inawatoa macho. Na wase hawakujua hizo gadgets kumbe zimewekwa hizo vitu. Sasa wewe saa hii hata Roots, wewe hii simu yako saa hii unajua iko na vitu gani?
Sijui kabisa kabisa.
Kuna vitu inaitwanga kill switch. Kill switch ni yani hii simu yako inaweza fanyiwa, inaweza zimwa bila wewe kufanya anything. Usikie tu imeenda chua, huwezi operate. Mwenye ameiunda na anaioperate. Kwa sababu mwenye ameiunda na anajua nini ameweka huko ndani.
Kweli.
Una get? So hata wacha niguzie kidogo. Hata historia yenye wanasema yenye ina trend Kenya hii ati wanataka kuuza Safaricom. Ah, hiyo mimi sidai.
Gava inasema inataka kutoa share zake fulani.
Hizo share ni mingi. Unajua Safaricom is the only company enye na make massive profit.
Na percentage ya safari ya gava bado hata si 50% hapo na.
Unaona ownership ya kampuni, unaona government. Most times government huwa own companies. Government inakuanga shareholder. Kwa sababu unajua uki-own, Ruthi, uki-own 50 shares kumaanisha operation ya kampuni mtakuwa mna kosia na the other person mwenye ako na the 50. Lakini uki-own less than 50 kumaanisha wewe ni minority shareholder. Wewe unakula tu profit. Unapata? So government most of hizi, cause hii Safaricom si government ndio ilianzisha. Hii ilikuwa subsidiary ya government. Lakini sasa government ikaiprivatize sijui ni 2008 sijui 2009 huko. Then Nini nini, wakauza mara ya kwanza, wakauza share, part ya share yao, kwa sababu government ilikuwa na own I think ni 80% mara ya kwanza. Wakakuja wakapunguza kidogo, wakauzia Vodacom, Vodafone, hata si Vodacom, ile Vodafone ya UK.
Yani Vodafone ya UK.
Ya UK ikakuja ikanunua stake. I think hao walinunua 40 kama sijakosea, 40. Then unajua kuna Kenyans pia wana own part of it. I think 20% Kenyans wana own, then 45 government. So government kwa hii 45 inataka kutoa ngapi? 15?
Si 20 something.
25. So 25, man, unajua 25 inatengenezanga per year pesa ngapi profit? Hiyo 45.
Kibao. Safaricom kama wenyewe wanatengeneza billion.
40 billion every year.
Man.
Unaget? Alafu wenyewe unataka kuuza share yenye inaleta 205 billion. Simvumilie tu 4 years, hiyo 205 imefika. Hiyo si deni, hiyo si shares na ni a continuous thing. Na kwa maana imeleta tumbo joto. Safaricom hata kando na kukuwa the most valuable company ya Kenya yenye iko owned and operated by Kenyans, iko na data ya Wakenya yote. Sasa ukichukua, mtu akuchukua simu yako safu, kwisha.
Bana. Yenye gava ifai kwa ina let go on.
Go easily. Unapata? Kwa sababu wewe kwa nini uuze shares mtu mwingine from outside akwe majority shareholder, hata si majority, yeye na akuwa na run kampuni yenyewe, your citizen data yao 100% iko hapo ndani. Si mtu atatumia hiyo data kuattack?
Bana.
Mtu atatumia hiyo data kuunda attacks against your country. Mtu akitaka kujua hii nchi yako unaweza iattack financially aje, anaenda tu kwa M-Pesa ya nini, anaangalia transaction ya M-Pesa.
Yeah.
Leo hii hiyo kampuni ikifika huko ikitaka kuua Wakenya
Ndio kwa sababu unapata hata wanaweza tu trigger emotion sana juu wako na data zetu.
Wanakutrigger tu emotion tu ama unajua Fuliza saa hii hizi kina Fuliza, hizi financial services za Safaricom zinakuanga regulated na CBK.
Unaona?
CBK ni ya government, Central Bank of Kenya, unaget? So there's no way watapita mahali sehemu fulani 'cause iko regulated na Central Bank of Kenya. Lakini sasa after wameshatoa hii shareholder, unajua government haitakuwa the biggest shareholder kwa sababu government I think ndo si majority lakini ndo the biggest shareholder wa Safaricom.
Kwa Safaricom.
'Cause ukipata kama wewe ni shareholder wa 45%, mwenzako ako na 40, mwingine ako na 20, so unajua ndo the biggest, lakini wewe si majority. Majority inafanga 50 plus 1. So mwingine anaweza chukua after yeye amechukua majority kwa sababu anataka kuuzia Vodacom. Vodacom na Vodafone is the same company. Kumaanisha wakiuziwa hao hao ndo watakuwa biggest shareholder.
Hii Vodacom ya TZ.
Hii ya South Africa na bado ni subsidiary ya Vodafone ya UK.
Ndio, Okay.
Hao watu wanaweza amua wabadilishe hizo services. Kesho hii waseme Fuliza, ukifuliza inafaa ulipe hii rate. Kama ni ya Mshwari ni hii rate. Watoane na Central kwa sababu hiyo time I don't think kama watakuwa regulated na Central Bank. So government inafaa iangalie hii move vizuri. Ita affect wa Kenya. Unaona? Ita affect wa Kenya. Na there's no way government inaweza taka kuachilia kampuni yenye imeshikilia life ya Wakenya hivi.
Bana, juu imeemploy wase wengi sana.
Waangalia M-Pesa agents ni wangapi? M-Pesa shops. Alafu mtu kesho aamue Kenya biashara ni mbaya, Gen Z wameanza kunini, environment ya business ni mbaya, anahamisha Safaricom, anapeleka full headquarter Ethiopia. Nani atakubali hiyo story? Ah, hiyo ni mchezo hiyo, mtu wangu.
Sasa hapo gava inafaa iache hiyo mchezo.
Iache jokes, itafute pesa design nyingine. Iache kutafuta do na design ya bana, wana risk life yetu na hata si yetu bana, upcoming bana.
Wana risk nini yetu. Juu hii data yetu yote itakuwa.
Data inaenda, especially data. There's nothing kubwa hii dunia kama your personal data. Mtu anza, unaona saa hii ROOTSY, kuna kitu inaitwa IT scientific warfare. Yani as in, mtu anza tumia DNA composition yako kukumada kwa sisi wote. Sijui kama una get your analogy. Yani for example, unajua DNA ya kila mtu si same. So DNA composition yako akiipata atatengeneza chemical yenye akirusha hapa nani, hata ikikuwa ni moshi kwa sisi wote, wewe ndio utakufa peke yako.
Iwe tu, yeah.
Una get? Kwa sababu ameweka kitu yenye ikiingiana na Damu yako ama mwili yako. So amesoma DNA yako, utakaukia hapo chini. So ametoa enye sisi na kina DOP DNA yetu amezichuja. So utapata sisi hatuanguki, wewe umeenda. So hizi ni data zenye uwezi ruhusu foreign entity Wakuwe nazo.
Wakuwe nazo.
So hizo ndo vitu tutaanza sasa kuona. Sasa wachana hata tunaona adverts hizi curated adverts. Sasa tutaanza kuona kwa ukubwa, kwa sababu Safaricom ina run the way of life ya Wakenya. Ikikuwa mikono ya watu, sasa advert tutaanza kuona kila siku. Ya mtu wangu, tunaenda mahali pabaya.
Na watatrigger emotion sasa vizuri sana.
Mbaya sana.
Atakuwa anajua we ni mgonjwa, hata atakuwa anakupatia ugonjwa kabla ukuwe mgonjwa.
Na sasa hiyo ndo idea. Idea ni hii. Unaona hata hao wenye wananunua hizi kampuni wako na interest na shares in other companies. So utapata maybe ni mtu mwenye ako kwa medical field. Anataka kuanzisha kampuni ya kuuza madawa fulani. Hizo madawa hana customer. Anatumia data yako kumanipulate. Anakuambia, "Hey, ukianza kuona mizizi ni kibao kama mtu kama ROOTSY kwa mkono, jua hiyo ni ugonjwa, hiyo si ati ako strong." Ukiangalia hivi unaona mizizi na
Mizizi na vile mimi zangu
Na by this niliona advert fulani walisema tunapaka paka hivi then mizizi zinapotea. Unakimbia unabuy. Lakini in real sense mizizi kwa mwili hazina ngori, ziko tu sawa.
Bana.
Unaget?
Na hii mobile clinic itawaka kweli? Kuna hii clinic ziko kwa ma apps kama Apple wanakuanga na Apple Clinic.
Hiyo ndo era mahali inafaa tuelekee. In fact, sijui kwa nini hatuna satellite ni. Unaona the way police stations ziko na posts. Tungekuwa na clinics zile za, yani ni kama ni mobile clinic venye tumesema. Truck inaweza kuja ivute clinic ipeleke mahali ingine. Cause kwa nini watu wapate accident? Watu wengi wapate accident ama mahali black spot inakuanga sana. Mbona kusikuenge tu hapo na mobile clinic yenye inatulianga tu hapo just in case emergency?
Unajua nilikuwa namaanisha mobile clinic gani? This mobile. Mobile clinic.
Oh, ile ya si ni hiyo tu ile ya kurequest nini?
Kuna hii app ambayo ni clinic kama Apple Clinic. Ni app inakupatia remedies, inakupatia prescriptions ufanye ni inakupatia mpaka wewe ni mgonjwa wa kitu gani.
Bas, bas.
Yaani bora unaiangalia hivi tip
So hiyo nayo inakupatia hiyo data kwa sababu ime mine data yako hapa ndani. Unapata? So inajua huyu ROOTSY huyu ako na pressure. So hapo itaandika remedy ya pressure ni hii. Remedy ya kisukari ni hii. Sijui nini hii.
Alafu inakupatia mpaka dawa. Sisi siku moja tutapatia same dawa wrong. Hizi
Watu wengi usikiangi wanakatazanga over the counter, tunaenda kwa chemist na unasema mnipatie dawa malaria. Na hata huko sure uko na
unajua kuna mwingine alikuja
kwani simu siku hizi imekuwa ni daktari?
bana mpaka physician. Kuna maana alikuja akaniambia ati hii inakuambia kenye unafikiria. Nikamwambia hebu sasa nilikuwa nafikiria kuchoma.
But unajua ROOTSY, hii ngori ni hii. Hata si hao watu wenye wana manipulate hizi simu na data zetu, ni sisi wenyewe. Wanadamu tumepersonalize simu sana mpaka yani imekuwa ndo the only life. Mtu hawezi chukua sekunde 5 bila kuangalia simu. Unapata kuna mtu simu ikiibiwa saa hii atakuwa mgonjwa.
Anakuwa ana nini? Akiingia kwa room akiwa na wasee wameketi, kitu ya kwanza anatoa ni hata hataki kuongea, hata na kitu ya kuscroll anajifanya na scroll.
Simu.
Yaani simu ndio imekuwa kama confidence.
Basi.
Yaani akipita mahali kuna wasee wengi, kitu ya kwanza atatoa ni simu. Whether ni katululu ama unaget. Wengine yani haizi kati ya dem bila kushika simu kwa mkono.
Simu.
Unajua ama dem pia anajua haizi ka bila simu, ndio imekuwa ni kama ndio booster.
So hiyo sasa hizo ndo my effects zote. Yaani sisi tumeallow hawa watu wanafanya the way wanafanya kutumanipulate through ni kwa sababu every second Facebook, TikTok. Uzuri Mungu alinisaidia kidogo, siko addicted na hizo social media design. Naweza post leo nikae hata siku 4.
Ni juu wenu wa kitambo, ungekuwa umezaliwa hii area wewe, umezaliwa ati kama
Kwani ROOTSY nakaa kitambo 1980.
hata si ndieni wewe umeanza kutumia phone nyakati haikuwa that fancy.
Yeah. Ilikuwa ya button.
Ilikuwa tu ni kama kitu ya maana unaweza tuma ni message.
Na kusikiza radio, hata si muziki, radio.
Radio. Lakini sasa tunaweza sikiza radio, yani muziki same time una stream, same time una watch Same time when una send text, your pictures and your videos.
Bas.
Unajua watu wa sahii wameipata design fulani, ni kama kamera.
True that.
The first camera ikitengenezwa, unaambiwa msee alikuwa na pose for 8 hours.
Imagine.
Una post tu ndio upigwe picha, lakini sasa hivi unasikia jamaa ashapiga picha, chaksh, hapa ni wapi? Yani kitu ingemtake 8 hours, sasa anaifanya na fingertip hapo tititi.
Imagine.
So ni fiti pia tuzitumie fiti hizi magadget, tusiziache zikaturuin sana, haswa zitempe na emotion zetu.
True that, true that.
Sasa unapata sasa hata man hawezi fikiria kama simu iko karibu.
Man.
Same man anaweza kukupiga sababu ya simu, umeguza simu yangu, unaona. Alafu mpaka unaambiwa saa hizi ni rahisi kushikana mkono, lakini si kushikiana nini simu. Watu wanapendana kwa nyumba vizuri, wanaweza shikana mkono hata kwa barabara, lakini kushikiana simu,
Hii simu siku hizi kuna wanasemanga simu ni kitunguu. Simu ya mwenzako ni kitunguu.
ukikata utaanza kulia,
Ukifungua tu hivi uanze kuangalia hivi, machozi.
utaanza ni ya nini nifungue, ya nini nifungue? Mi simu yake ikae hapo,
Kila mtu apambane na maisha yake.
kila mtu apambane na simu yake.
Iko sawa.
Yes I. Unasemaje hizo na cheki tumeambiwa muda ndio ime.
Wameanza kutu mapanga le.
Yes I.
Ndio pia wameanza kutuonyesha mapanga le, lakini iko sawa.
Hata mimi mwenyewe nasikia njaa.
Asubuhi ROOTSY. But iko sawa.
Ni festive, unajua hii mwezi inafaa kila time tunaamkana.
Oh, ni kumanga.
Mimi hata nashangaa sijui
Juu Januari natungoja njaa.
na sasa Januari, December, Januari nilikwambia ni kama season moja.
Januari.
Sasa Januari ndio tutachafua mzee. Januari hakuna kusota.
Kwa wale wajanja.
Hakuna kusota Januari.
Kwa wale wajanja ROOTSY.
Yeah man.
Si kwa kila mtu.
Kwa nakwambia kawe ni mjanja, Januari tukue group moja. Hakuna yani tusilielie.
True that. True that.
Tukiamka tukwenda tu gyms, mimi na Fortune
Katakata yako kwa mpigo.
iko mpigo hapo watu
Hiyo nafasi nyingine mbaki inajazwa na maji.
na maji glass ngapi? Mbili.
Mbili. Kwa mpigo.
Yeah man, kwa mpigo ukikuja kwa studio hapo na
Ai. Wewe ni kubelch tu katakata. Till next time watu wetu. Adios.
Adios. Yeah man.
Ya iko sawa.